Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Niombe sana BASATA, wizara BASATA na taasisi nyingine, msimamie maadili ya Kitanzania.
Yaani kusema kweli, yule demu ambayo nilikutana naye juzi, kusema kweli anaonekana kanielewa sana. Yaani amenielewa. Juzi nilikuwa naye pale baa hivyo, tumeongea sana. Demu anaonekana ananipenda, ananipenda sana. Sasa mjomba, nahisi huyu ndio demu wa kuoa. Hapo mjomba unanishauri kitu gani?
Mba. Hizo biashara zako za mademu achana nazo bwana. Hapa ninachokushauri mimi wewe sasa hivi tafuta tu hela, pambana. Ah, mademu atakuumiza tu mjomba.
Mjomba, kusema kweli mimi sielewi. Yule demu anaonekana ananipenda kweli. Yaani anaonekana ananipenda. Sasa unavyoniambia hivyo, mimi unakuwa unanichanganya. Sielewi. Sielewi mjomba.
Mimi nilikushauri hao mademu achana nao lakini uelewi. Amina umeachana naye. Lakini hata hivyo ukaona bado. Bite umeachana naye, haitoshi. Asma umeachana naye, haitoshi. Shamila naye umeachana naye. Hapo hapo nataka tena mademu. Mjomba, mademu atakuumiza, achana nao mjomba, tafuta tu hela.
Yaani tazama wabongo ndio hivyo, hampendi maendeleo ya watu. Yaani mtu wako anakuletea jambo, unishauri jambo la maana, unaanza kuniambia mambo mengine. Mjomba wangu gani?
Ah, mjomba, mimi nimekushauri lakini uelewe wewe haya mambo endelea nayo. Utakuja umie mbele ya safari mwenyewe. Mimi ngoja nitembee zangu. Maana nimekushauri uelewe.
Hilo ndio neno cha kushauri. Baada ya kushauri jambo la maana, kiuchumi hakuna. Yaani wabongo wapendi maendeleo. Si kwa nini? Kila demu unayemtaka basi wewe huyo demu achana naye, achana naye. Yaani mimi hata sielewi. Bwana mimi siende zangu.
Poa, mambo. Uko budi?
Mbona niko nyumbani.
Kwa sababu hata nywele zenyewe naona zimekaa
Zimekaa vibaya, yani ukitena hata zieleweki.
ila sijui sijauliza kitu kingine sijai, ila lakini chukua hiyo
Mjomba.
nitarudishia.
Unajua mna mtindo wa 5,000.
Basi fanya kutumia hapo baadaye nitakuja nyumbani.
Mbona kile chakula? Ame chakula mwanangu natamani kabla akapiga hata kitu kweli. Ndio mwanangu tokea asubuhi jamaa jana alafu nashangaa demu anampa 10,000 kirahisi. Umeona? Alafu ukiangalia hapo CD nyingi mwanangu zamani kitenge. Unajua CD zamani? Wateja wanakuja hapo kila siku. CD mpya ziko wapi? Analeta kesho. Kumbe jamaa hela anafanyaje? Kazi yake kuonga tu mwanangu, maisha gani? Anafika hapo kutafuta hela, kutafuta mademu mwanangu.
Ah, huyu jamaa anazingua. Mimi namjuaga huyu. Mimi simjui, mimi namjua fresh tu.
Kweli? Eh. Eh.
Kule nyumbani kwangu kule alikuwa anataka kugonga geto.
Kule kwako.
Eh, anataka kuja kuongea. Akipata demo anamleta nataka mimi kwangu kule.
Ah?
Mimi nikaona huyu jamaa ananizingua huyu. Haiwezekani nifanyie hivyo.
Mm.
Yaani yeye aonge mahela mengi. Afu kwangu aje kugonga geto ukiona ujinga huo.
Acha masiala mwanangu.
Mimi nikamgomea basi. Hapo tunaona yule mama ntilie yule anapita hapa.
Eh, yule huyo mama hapa chini.
Huyu mama ntilie huyu anamdai hela kichizi.
Kweli?
Kila siku anambia kesho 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 kesho, mimi namwona geto natamani hata nimlipie mwanangu.
Eh, bwana.
Huyu jamaa ni mzinguaji sana huyu.
Lakini jamaa vipi hela anapata?